DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia taarifa habari hiyo ya Saumu wa Simba, pendekezo la Trump kwa Marekani kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza la pingwa na wengi.
Imestajabisha wengi, wachanganuzi wengi na wadadisi wengi hawakuwa wametarajia kwamba rais wa Marekani angeongea hivi.
Viongozi wa serikali, wakuu wa mashirika ya kibinafsi na wawakilishi wa bara la Afrika wakutana kujadili ufadhili wa huduma katika sekta ya afya.
Ni kweli kwamba tutaathirika sisi, fedha nyingi Afrika sasa hivi zimezuiwa. Inapoathiri malaria hapa Tanzania au Afrika, inaathiri mpaka Marekani.
Pamoja na mengine mengi utakayosikia, utasikia pia makala ya Mwangaza wa Ulaya. Moja kwa moja, msikilizaji, pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuwahamisha watu wake limekataliwa vikali na Wapalestina, viongozi wa mataifa ya mashirika ya kati, Mashariki ya Kati na serikali za mataifa mengine duniani pia. Tangazo la Trump lilipokelewa kwa miguno ya mishangao wakati wa mkutano pamoja wa habari na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye alikuwa akimkaribisha Ikulu kwa mazungumzo. Iddi Ssessanga na mwingi wa taarifa hiyo.
Katika pendekezo hilo lililokosa maelezo ya kina juu ya namna ambavyo angewahamisha zaidi ya Wapalestina milioni 2 au kuidhibiti Gaza, Trump alisema ataupendezesha ukanda huo ulioharibiwa kwa vita kwa namna ya kushangaza kwa kuondoa mabomu yasiyolipuka na vifusi na kuujenga kiuchumi.
The U.S. will take over the Gaza Strip
Marekani itaichukua Gaza na tutaifanyia kazi nzuri, tutaimiliki na itakuwa kitu ambacho Mashariki ya Kati nzima itajivunia.
Can be very proud of.
Alisema kuna uungwaji mkono wa uongozi wa juu kabisa katika kanda ya Mashariki ya Kati kwa wazo hilo, lakini saa kadhaa baadaye viongozi wa Hamas, mamlaka ya Wapalestina, Misri, Uturuki, China, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zilipinga vikali wazo hilo. Hamas ambayo imekuwa ikidhibiti ukanda huo peke yake tangu mwaka 2007 ililitaja pendekezo la Trump kuwa wazo la kibaguzi. Rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas alikataa pendekezo hilo akisema haki halali za Wapalestina hazina mjadala na kwamba wazo hilo litakuwa ukiukaji mkubwa wa sheria ya kimataifa. Netanyahu hata hivyo alikaribisha wazo hilo na kusema linaweza kubadili historia na kwamba linapaswa kupewa nadhari. Wakati ziara ya Netanyahu ilitajwa kujikita juu ya awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha vita, iligeuka haraka na kuwa ufichuzi wa pendekezo hilo ambalo ikiwa litatekelezwa litaibadili pakubwa Mashariki ya Kati. Trump pia alionekana kusema kwamba Gaza haitajengwa upya kwa ajili ya Wapalestina.
And it should not go through a
Haipaswi kupitia mchakato wa kujengwa upya na kukaliwa tena na watu wale wale ambao wameishi hapo, wamekufa hapo na kuishi maisha ya mateso hapo.
existence there.
Hii sio mara ya kwanza kwa Trump kupendekeza Wapalestina wahamishwe kutoka Gaza. Katika siku za karibuni alizitaja Misri na Jordan kama maeneo wanakoweza kuhamishiwa, lakini kwa Wapalestina majaribio yoyote ya kuwalazimisha kutoka Gaza yanaamsha kumbukumbu mbaya za kile Waarabu wanachokiita Nakba au janga, ambacho ni uhamishaji mkubwa wa nguvu wa Palestina wakati wa kuasisiwa kwa taifa la Israeli mwaka 1948.
Haya ni matamshi ya kushangaza kutoka kwa dola kubwa la kikoloni. Natumai mpango huu hautatekelezwa baada ya mwaka mmoja na nusu wa mauaji na uthabiti wa Gaza.
الطريقة المأساوية.
Anaota kabisa. Hata mashambulizi ya anga yalishindwa kuwalazimisha kuondoka. Wanafikiri wanaweza kuwalazimisha kuondoka? Hata kwa ndoto hawawezi. Kamwe hatutoiacha ardhi yetu, hata wakinunua vifaru vyote duniani.
Umoja wa Mataifa pia umeeleza kushtushwa na pendekezo la Trump. Mkuu wa shirika la wakimbizi la umoja huo Filippo Grandi aliliambia shirika la habari la AFP katika mahojiano mjini Brussels kwamba ni jambo linaloshangaza, lakini wameona linachomaanisha hasa, huku akiongeza kuwa ni vigumu kuzungumzia swala nyeti kama hilo. Baada ya Trump kuweka wazi pendekezo lake, Saudi Arabia ilisema kupitia wizara yake ya mambo ya nje kwamba haitoanzisha uhusiano na Israeli hadi taifa la Palestina liundwe.
Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan pia alikemea vikali akisema kuhamishwa kwa Wapalestina ni jambo ambalo watu wa eneo hilo hawawezi kulikubali. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy alisema Wapalestina wanapaswa kuishi na kustawi Gaza na Ukingo wa Magharibi, huku Ufaransa ikisisitiza kuwa mustakabali wa Gaza usihusishwe na udhibiti wa taifa la tatu. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alisema Gaza ni ya Wapalestina, wakati msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Lin Jian akisisitiza kuwa wanapinga kuwahamisha kwa nguvu wakazi wa Gaza.
Tunaendeleza hapo hapo katika kauli ya Rais Donald Trump kwamba Marekani itauchukua ukanda wa Gaza ulioharibiwa kwa vita na kuunda eneo maalum la pwani ya mapumziko ya Mashariki ya Kati baada ya kuhamisha Wapalestina katika maeneo mengine. Nimezungumza na Profesa David Monda akiwa New York, Marekani, na kwanza nataka kujua ndani ya taifa hilo wamepokea vipi kauli ya Trump.
Kusema kweli, nadhani kwa mapana na marefu imestajabisha wengi, wachanganuzi wengi na wadadisi wengi hawakuwa wametarajia kwamba rais wa Marekani angeongea hivi. Inaonekana kwamba hana ile utu au ile heshima kwa yale magumu ambayo Wapalestina wameyapitia, lakini pia inaenda kando na sera za kidiplomasia za Marekani za miongo mingi za kujaribu kutafuta suluhu ya mzozo wa Mashariki ya Kati kwa kuunda mataifa mawili, moja ya Wapalestina na lingine la Wayahudi.
Lakini je, anapata uungwaji mkono ndani Marekani?
Nadhani atapata panda uungwaji mkono sana sana kwa wale wana Republican wa itikadi ya kievangelisti, pia wafuasi wake wa chama cha Republican, wafuasi wake sugu, na nadhani pia kwa wale zile vyama vya mrengo wa kulia vya muungano huu wa Netanyahu, lazima watafurahia sana, manake hii ni jaribio la safisha safisha za kitaifa zinazowalenga Wapalestina kule Gaza. Lakini pia ni njia moja ya kujaribu kudhoofisha haki za Wapalestina kupata taifa lao. Manake Trump hajatoa amri au kauli yoyote kusema Waisraeli waondoke Jerusalem au waondoke Waisraeli, Marekani ikalie eneo hiyo. Kwa hivyo ni jambo la kutatiza, na nafikiria itasambaratisha miundo ya kidiplomasia kati ya Marekani na Wapalestina, na hususan Marekani na haya madola ya Kiarabu, sana sana Misri, sana sana Jordan, ambayo yamekuwa na makubaliano ya amani na Israeli.
Ifikiriwe kwamba jambo hili linaweza kutekelezeka, akalitekeleza Trump likatimia.
Latekelezeka, lakini kweli litafaulu? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kutekelezeka, nadhani kwenye Umoja wa Mataifa atapata upinzani mkubwa kutoka Urusi, kutoka Uchina, ile kura yao ya turufu. Hatujui Ufaransa na Uingereza zitamuunga mkono au la. Na pia hata kama atafaulu kufanya pengine wanajeshi na makampuni ya Marekani yaende Mashariki ya Kati, yaende kule Gaza, kweli itawezekana ya kwamba watakaa pale kwa amani bila kushambuliwa na vikundi vya kigaidi? Ni kama jambo hili litaunganisha vikundi vya kigaidi, vikundi ambavyo vinahamaki, itaamsha tena Iran, Hezbollah, Hamas pengine tena zitaongezewa makali, zitaongezewa ile mori, sio tu ya kisiasa lakini pia ya kijihadi, kuweza kujaribu kuishambulia Marekani kama Trump atapeleka wanajeshi na wawekezaji sehemu za Gaza.
Ni Profesa David Monda nilipozungumza naye akiwa New York nchini Marekani. Viongozi wa serikali, wakuu wa mashirika ya kibinafsi na wawakilishi wa mabaraza ya kupambana na ugonjwa wa malaria barani Afrika leo hii wamejumuika pamoja jijini Nairobi, Kenya, katika kikao maalum cha kujadili mikakati ya kutafuta wafadhili wapya baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kusitisha kwa muda programu zote za misaada ya kifedha kwa mataifa na mashirika mengi duniani. Mwandishi wetu wa Nairobi Reuben Kyama amehudhuria kikao hicho na ametutumia taarifa hii.
Kikao hicho cha siku moja kimeandaliwa na serikali ya Kenya kupitia baraza la kukabiliana na ugonjwa wa malaria nchini humo kwa ushirikiano na muungano wa viongozi wa bara la Afrika Dhidi ya malaria ALMA. Nasoro Ahmed Mazrui ni waziri wa afya kutoka Zanzibar.
Sisi tumeanzisha ile baraza la kumaliza malaria Zanzibar, na mimi nimetokea kwa mwenyekiti wa baraza hilo. Wenzetu hawa wameshaanza na baraza yao haya tangu 2019, wengine wameshafanya 2020. Kwa hivyo hawa tayari wameshapata ujuzi fulani. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kujifunza namna gani ya kuweza kuendeleza mabaraza yetu huko Zanzibar, lakini vile vile na sisi kuweza kueleza yale ambayo mafanikio tumepata huko Zanzibar.
Kikao hicho kimejiri wakati ambapo kuna hali ya sintofahamu kufuatia uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha kwa muda misaada inayotolewa na serikali ya nchi hiyo kwa mataifa yanayoendelea yakiwemo ya bara la Afrika. Ni kutokana na hilo ambapo nchi na wadau wa afya barani Afrika wamedhamiria kuchangisha fedha na kutumia rasilimali za ndani ili kudhibiti ugonjwa wa malaria. Mazrui amezitaka taasisi na mashirika mbalimbali kuimarisha ushirikiano na kuwahimiza raia kuondoa hofu na kuzidisha juhudi katika vita dhidi ya maradhi hayo.
Ni kweli kwamba tutaathirika sisi, fedha nyingi Afrika sasa hivi zimezuiwa. Inapoathiri malaria hapa Tanzania au Afrika, inaathiri mpaka Marekani. Kwa hivyo yule anazuia na anaathirika pia, lakini sisi tuangalie upande wetu sisi, athari hii namna gani tutaweza kuiondosha pale ambapo pana kasoro. Kwa hivyo, kwa sababu imekuja ghafla, lakini ipo haja ya sote sisi kutafakari na kuona kwamba ni kiasi gani athari zitajitokeza na namna gani tutafuta njia za kuweza kuingiza fedha katika mpango huu.
Wasemaji katika mkutano huo wamekadiria kuwa takriban dola bilioni 6.3 zitahitajika kila mwaka ili kudhibiti vita dhidi ya maradhi ya malaria na kufikia malengo ya kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka wa 2030. Bizora Yusufu kutoka Nigeria ni mkurugenzi mtendaji wa wakfu wa Aliko Dangote ambao kimsingi unaangazia masuala ya afya, lishe bora na elimu katika mataifa ya Afrika.
Specifically in Nigeria, we funded a study
Tumefanya utafiti nchini Nigeria kufahamu jinsi ugonjwa wa malaria unaathiri pato la kitaifa, na tumetambua kwamba tunapoteza 1% hadi 2% kutokana na idadi ya watu wanaokosa kufika kazini kwa sababu ya ugonjwa wa malaria.
destroyed by malaria.
Kikao cha leo kimewashirikisha wajumbe kutoka nchi mbalimbali barani Afrika: Kenya, Msumbiji, Nigeria, Eswatini, Tanzania, Uganda na Zambia. Ruben Chama, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishi.